Wanawake mnaonisikiliza, kina mama mnaonisikiliza, sasa hivi kuna hali imejitokeza kwa baadhi ya wanawake kwa sababu ya maendeleo, vipato kuongezeka, maendeleo kuwepo, na hii hali ya uwezeshwaji wa wanawake kiuchumi na kadhalika. Bahati mbaya sana kwa baadhi ya wanawake au baadhi ya kina mama imewaharibu, imewaondoa kwenye lengo. Wengine wamekuwa na kiburi kwa waume zao, wamekuwa mwiba kwa waume zao. Unajua, kati ya mambo ambayo yanachangia vifo vya mapema vya wanaume akina baba ni pamoja na kuwa na wanawake ambao au mke ambaye badala ya kuwa chachu ya ustawi wa familia amekuwa mzigo na maumivu ya mume wake. Na kwa jinsi hii imesababisha baadhi ya kina baba kujikuta kwamba nyumba zao zinageuka sio kuwa mahali pa starehe, wanaona nyumba ni kama jehanamu, kama gereza. Na hali hii imesababisha msongo mkubwa kwa kina baba, baadhi ya kina baba. Na kwa kuwa kina baba wana uwezo mdogo wa kukabili msongo wa mawazo kwa asili ya uumbaji wao, wengi wamejikuta siku zao zinakuwa fupi badala ya kuongezeka. Mwanamke ni mhimili, wewe mama ni mhimili katika nyumba yako. Uko hapo kumsaidia huyo mwanamume, huyo mume uliye naye kutimiza majukumu yake ya kifamilia. Kwa asili sisi akina baba tumepewa majukumu mazito ya kuhangaikia familia. Kutunza familia ni wajibu wa msingi wa baba yeyote, wa mume yeyote katika familia yake. Anapokuwepo mke, mtu anaitwa mke, yupo kusaidia huyu baba aweze kutimiza hayo majukumu na sio kuwa kikwazo chake. Tunaposema mhimili, wewe ni mhimili, ni katika mtazamo huo. Mafanikio ya familia yako, mafanikio ya mume wako umeyashika wewe mama, wewe mke, kwa sababu Mungu amewekeza nguvu kubwa kwako wewe mwanamke. Una nafasi ya kufanya mambo yaende, una nafasi ya kufanya mambo yasiende. Wanawake au wake wasiotimiza majukumu yao haya wamekuwa chanzo cha migogoro mingi katika ndoa nyingi sasa hivi. Tunapozungumza masuala haya, kila mtu ajitathmini kwa nafasi yake. Umefanya kwa kiwango gani na kwa kiwango gani umeshindwa kutimiza majukumu yako. Na kwa kuwa haya ni majira ya Kwaresma, majira ya Kwaresma ni majira ya matengenezo, ni wakati pia wa kutengeneza, wa kujitathmini na kubadili yale yasiyofaa kuhusu mume wako na familia yako.